Kazi ya muziki.
Ah, hapo ndio unaelewa.
Alafu ukiweka kwanza bidii kwenye kazi ya muziki, pia usiweke muziki kama starehe, hapana. Weka muziki kama biashara.
Bwana, nikupe karibu tena kwa mara nyingine tena, na nina maswali mengi nataka kusikia au kujibiwa na wewe. Pia nataka kujua mengi hasa kuhusu mambo ya ugawaji wa tuzo na mpaka naendeleaje sasa hivi, na kuhusu mziki wako unaendeleaje, na kuhusiana hasa na hili goma la Mama Yoyo ambao umekuja kutoa video hapo juzi, na naona limetamba na lipo linaenda na limepokelewa na watu. Kwanza nataka nijue wewe jinsi kuhusu upokeaji wa watu au wa mashabiki wa mziki wa hapa nyumbani, kuhusu ambao umeona upokeaji wa huo kwa hiyo kazi ambayo umeiachia. Kwanza kama Foro wewe umejisikiaje na umepokeaje wewe upokeaji kwa mashabiki zako kwa kazi yako?
Ya, kwanza nimeshukuru sana kwa sababu nilikuwa sifikiri sana kama inaweza katokea hivi. Mashabiki wananitazama na imani bado na watu na nguvu ipo. Kwa kifupi tunasema tu ni shukrani kwa sababu mpaka nilipofikia ni kwa sababu yao. Ya, napenda sana wanachokifanya kwangu.
Ah, hongera kwa hilo. Kwanza nataka kujua kwamba je, kuna siri ambayo unaifanya au unaitumia kupromote mambo yako? Maana tangu hiyo ngoma unaisema kwamba ni bonge la video linakuja, unaliandaa, haukutembea na media yoyote, ni mambo tu ulikuwa unayafanya wewe kivyako, status zako, post zako na mambo yako. Lakini nimeshangaa imekuja kutoka, imepokea kwa kishindo kikubwa, kama vile kuna tour media ambayo umeifanya, na kati sisi ambao tunakufuatilia tulikuwa tunaona ni promotion tu ya kwako kivyako. Nataka sasa kujua Foro kuna siri gani ambayo anaitumia kusambaza sasa mambo yake mpaka anakuja kutoa kitu inapokewa kama ameshafanya media nyingi sana kabla ya hicho kitu.
Ya, kwanza mimi ni mtu ambaye nina watu wengi sana. Ya, mimi ndio ambaye na fan base kubwa, kwanza TikTok yangu ni kubwa, Instagram, Facebook mpaka YouTube yangu ni kubwa. Kwa hiyo najua popote pale ninapopeleka taarifa yangu katika wafuasi wangu wanakuwa wanauelewa, wanajua hapo jamaa kuna kitu anakiandaa. Kwa hiyo mimi siendi kwenye media yoyote niambie taarifa ya mtoto wao, sifanyi media tu hata moja. Kwa hiyo nafanya promotion mimi kama mimi pale nikishaachia kazi ndio naweza sasa media zinaweza kanitafuta sasa nikajuza kazi ipo ili wazidi kuangalia. Kama jinsi nilivyonifuata leo. Lazima watu wataangalia, wakiangalia interview basi, ah, kumbe kashaachia kweli, kwa sababu wanifuatilii mimi. Kumbe kashaachia kweli, wanakwenda kule wanazoom. Kwa kwanza niaminishe mashabiki zangu, ndio nitaaminisha sana mashabiki wa TV tofauti tofauti. Ya, ndo kama hiyo.
Asante. Na kuna msemo wengi waga anasema kitu kizuri kinahitaji muda.
Ndio.
Na hicho ambacho umekifanya ni kitu kizuri kabisa. Mimi nataka utibie siri ama utuambie kama washikaji, hii imekuchukua muda gani au umbali wa muda gani mpaka unaandaa kitu kizuri kama kile?
Ya, nisikufiche, ni miezi miwili sasa hivi imegonga.
Unaandaa kitu.
Yaani hiyo audio ilikaa mfukoni kwangu, yani ilikaa kwenye simu kitu cha miezi mitatu. Nikaipost nipo mjini, nikasikilizia, baada ya miezi miwili sasa hivi nimepost video. Kwa hiyo yani baada ya kufanya audio nianza nda maandalizi ya video. Kuna vitu baadhi nilikuwa nataka nivipate, kwa baada ya kupata vile vitu vile nikatakiwa sasa nishoot video. Na baada ya kushoot video nikaangalia mazingira fanya nini, ukiangalia pale video sikushoot siku moja. Nilishoot wiki nzima. Kwa hiyo kila siku nilikuwa naandalia, leo nipo take fulani, kesho take fulani. Kuna kama jinsi ilivyo. Kwa kila kitu nimekiandalia maandalizi mazuri tu kwa muda mrefu nifanye kitu kikubwa. Yeah.
Tukiachana na sifa ambazo napenda kumpa Director Preva, nataka kujua mama hapa kambini tuna madirector wengi wanajua na wanafanya kazi vizuri. Kwa nini na umeamua kwa hii ngoma Mama Yoyo clip video unaamua kumshirikisha tena Preva aje kuitengeneza?
Ya, unajua kwanza hapa mashetani wengi kuna mazuri ulisema na watu, yani watu sana wanaishi maisha kukariri. Ukiangalia hata production ambayo nimefanya mle audio so watu ambao wamezoea. Nimefanya kwa Finn ambao pia ni underground, ni producer tu ambao bado ameanza. Ile ngoma nimefanya kwa Finn, afu video nikapenda hata kufanya nifanye pia na Pelvo, kwa sababu Pelvo ukimtengeneza watu wanamuona mkubwa. Lakini kwa sababu watu hawajapenda kumtengeneza na kujisetia kwake, watu wanamchukulia kawaida. Ndio maana Mayoyo nilitaka nimsetie maklipu vizuri, nimuingizie gharama nzuri ili akifanya video apate uteja. Ndio kitu nilimsetia mimi kwa Pelvo. Yeah.
Na nikushukuru kwanza kwa hiyo support ambayo unakuaga unawapa maproducer na madirector wa chini. Ila nataka kujua, maana sio mara ya kwanza kusikia na sio mara ya kwanza kuona unaongea hivyo. Na nimeshagundua kwamba kuna ni moja kati ya muundo fulani ama nyendo fulani ambazo Foro yeye ameamua kuishi. Kuna maisha fulani ambayo ameamua kuishi ili hata kama tukiona kazi ama tukiona kitu kinafanyika tujue huyu kafanya Foro ili alete utofauti wa yeye na wasanii wengine. Sasa nataka kujua kwa nini wewe umeamua kuegemeza kwenye huo ukuta wa kusema na inabidi niwe nafanya nikifanya producer na kazi na producer mdogo na inabidi na video niwe na producer mdogo ili niweze kuwajenga wenzangu na wao waweze kupata soko. Sasa nataka kujua ili fikaje mpaka Foro akafika hiyo stage akasema inabidi na mimi niishi au nijitofautishe na wenzangu au mfumo.
Ya, kwanza mimi mtu ambaye nina connections na producer wengi.
Ndio.
Pia nikuja kuangalia producer hapo kule kuna production ni nyingi sana, lakini Wale wanashindwa kuinuka na kupata support kwa sababu sisi ambao wasanii tuna level ya juu hatuwaangalii. Kwa hiyo nikakuja sema hapana, kwa nguvu ambayo mimi nipo nayo nikiwekeza kwa hawa pia na wenyewe wataangalia kesho, kesho kutwa watanishukuru. So unajua mimi mtu ambaye ana familia bana. Kwa hiyo natakiwa naangalia hata maisha yangu ya kesho, familia yangu itaangaliaje, mtoto, mama. Hata tumsaidia mama yake Follow alinisaidia kwa hichi. Kwa hiyo kile pesa nafanya kwa sababu nilicho nacho mimi nigawie watu wengine ambao kesho kesho kutwa watajua fadhila yangu. Ndio maana nafanya audio nikifanya na producer mdogo, nitakiwa naangalia na shooter mdogo pia, ile wote niwapatie nguvu moja. Sasa hivi hata ukimletea Pelva video anafanya kwa ukubwa, najua video kama mpaka mtu anitafute ni kwa sababu ya Follow. Fini baada ya kufanya mayo audio nilivyopost hiyo audio ya Yoyo. Yaani alipata watu mpaka basi. Sasa hivi ukienda kwa Fini unaweza shangaa hata mimi nakuwa nakosa hata muda wa kurekodi pale. Kwa sababu nilimtengenezea tayari njia. Pale tu kwa sababu yangu lazima nishukuru. Naweza hata kufanya hata audio ya bure pale kwa sababu nishamtengenezea njia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najiwekeza kugawa nguvu kwa watu tofauti tofauti ili nipate heshima kwa watu. Nataka nionyeshe nguvu yangu ipoje kwa watu wengine. Yeah.
Huo ndio tofauti wa Follow na wasanii wengine wa hapa nyumbani.
Yeah.
Na nataka kujua pia kwenye ile kazi yako Mama Yoyo ndani kuna ma image mengi alafu tofauti za kutisha mbugani, visiting za hapa na pale. Ila nataka kujua sasa kama tuibia siri. Ilifikaje mpaka Follow akapata zile idea, ni za kwako wewe ama ni moja kati ya idea ambazo ulikutana nazo Pelva?
Yeah, sikufiche zile idea za Pelva. Pelva mimi nimletea idea kadhaa za video, nilichora video nusu nikamletea, nikamwambia zingine nitakiwa uchore wewe. Ukiangalia ile video, vitu ambavyo vimeuza sana kwenye ile video ni vitu ambavyo yani Pelva amejijengea mwenyewe. Yaani anasema pana hichi hapa natakiwa nitengeneze hichi kwa sababu kwa ukubwa ambao Pelva ashaniletea, hata niongeze na hichi. Kwa hiyo zipo ni idea za Pelva kabisa sifiche.
Leo nimekaa na wewe.
Yeah.
Nataka niondoke hapo ukiwa umetoa utabiri kwa Pelva. Unavyomuona ama vile ambavyo umekaa naye ukafanya kazi naye katika miaka miwili ama akiendelea kazi yake Pelva, hasa haya mambo ya ushuti, unamuona wapi katika miaka miwili ama mitatu ijayo?
Yeah, mimi sikufiche Pelva yombe hata miaka miwili au mitatu. Pelva kwa mwaka huu tu hivi atatusua kwa sababu ni shooter ambaye anamsikiliza msanii. Pia anamuelewa huyu ni msanii, natakiwa nimsetie hivi kama ni msanii gani. Kwa hiyo yani Pelva ashafanya wasanii wengi hapa. Lakini unaona hawamjengi. Sasa jinsi ninavyomjenga mimi nitafanya naye kazi tu kama nne tu. Na Pelva nitampa jina. Na atasikika na watu watamuelewa na atapata job nyingi tu. Watu wanamdharau kwa sababu bado hawajamsikiliza. Na Pelva ni mtu ambaye anafanya kweli. Kwa hiyo utabiri wangu kwake atafika mbali. Kwa mwezi huu au miezi miwili tu basi watu watamsikia na watamuona. Yeah.
Asante. Nataka sasa tuzungumzie huu upande wa tuzo. Imefika stage Follow kupewa tuzo yoyote mwaka 2024, lakini hasikuona akiwa analalamika ama kupitia media akipiga mayowe na kelele kuhusu kwamba amenyang'anywa haki yake. Alivunga kakaa kimya kuonekana ama kuonyesha ikawa kama ishara ya kuonyesha kwamba amekubaliana na matokeo au hana jinsi, hana budi ya kufanya. Kwanza ile nataka tuondoe hofu au tuondoe shaka. Kuna watu ambao bado tuna maswali mengi tunataka kujua, lakini Follow mbona kuongea mengi kuhusu hizi tuzo? Je, ilikuwaje? Alikuwa anastahili kupata ama kukosa? Lakini leo tunataka kujua ama kupata neno kutoka kwako. Ilikuwaje kwaje na wewe ulipokeaje mpaka sasa? Unalimuduje au unaishi najo laro kivipi?
Fresh, mimi nakuelewa ndugu yangu kwa sababu unajua hii swala la tuzo za hapa nyumbani kwetu nishagombanaga tuzo takriban mara mbili. Round ya kwanza tulichukuaga tuzo bora, msanii kike bora, nini, tukachukuaga True Music kipindi na Focus True Music. Nilivyokuja kuseti bana Ponga pia nikaenda kugombania tuzo nikakosa tuzo. Kwa hiyo nilipiga hatua moja kwa moja kwa kuacha masuala ya kugombania tuzo za hapa kwa sababu nilikuja kuelewa tuzo za hapa wajui msanii bora ni msanii anatakiwa awe style gani. Kwa hiyo wakisema huyu tutakiwa tumpatie ndo msanii bora na wanampa huyo msanii bora, ila wajui msanii bora anatakiwa aweje, hawajui hivyo. Kwa hiyo nikaona mimi nikiendelea kuwa kwa vitu kama hivyo nitakuja kujikosa bure na watu, nitakuja nikose adabu, nikose heshima na life yangu haipo hivyo. Mimi niliona pa masuala ya tuzo yetu nijitoe huko, nafasi yangu ikifika au watu wangu ikifika, mimi Follow hapana style ya kuchukua tuzo, Watanipa tu.
Utapewa.
Na kwa muda huu hapana, mimi sipo kwa ajili ya kugombania tuzo. Mimi nafanya tu kazi, watu tofauti tofauti nje na hapa kote wanione dogo fulani nafanya kazi. Hata muda mwingine mimi nisilalamike tuzo, mashabiki zangu ndo walalamike. Why Follow hajapewa tuzo na anafanya moja mbili tatu. Ndio maana mimi sipendi kuongelea masuala ya tuzo sana. Kwa mimi najua anachokifanya tu kipo sahihi, watu wakikielewa tuzo nitaipata.
Hapo sawa, turudi upande wa waliopewa vipi kama Follow msanii wenzake, unaona wanafaa ama kuna upendeleo ambao ulifanyika mle ndani?
Mimi kwanza niambia tu jamaa tu wazidi kupambana, labda tutapata nyingine, lakini kwa watu wazangu au kwa mimi nigawe tuzo, hakuna msanii ambaye ningempatia tuzo hata mmoja.
Kwa wale ambao walipata.
Ya, kwa wale ambao wamepata tuzo, ningepatia tu msanii mmoja wa kike ambao ni Dogo Zuu, ndio msanii ambao ningempatia kwa sababu ndio msanii ambaye amepambana na anafanya job, watu ambao tunaona. Lakini wasanii wengine wale sijui tuzo za heshima, sijui tuzo za msanii bora. Msanii bora anatakiwa aweje kwanza mpaka ule dogo apewe tuzo? Ni kitu ambacho hakipo. Okay, msanii wa heshima anatakiwa aweje, yani kwa matukio kitu gani? Kwa matukio bro, mimi nishapiga tu matukio mpaka basi. Yaani katika msanii ambao matukio hapa kambini, mimi ni wa kwanza. Mimi na show mpaka za nje. Kwa cha show za pale nje Kongo na sehemu zingine. Kwa nini nishafanya show? Zile ndio heshima zangu, mimi nitakiwa nizipewe za hapa.
Folo ni mtu ambaye alikuwa anatembea na vijiji vya watoto, alikuwa anafanya hivi matukio ya mtoto. Ile ni heshima yake, alitambulisha muziki wa kambini kwa njia kama hii. Tuzo yake ya heshima ni hii. Msanii bora kama Folo alifanya kazi hivi hivi na hivi na hivi, alifanya kama muda mrefu wa miezi mitatu minne, hafanyi kazi yote, lakini bado anasikika. Anatakiwa kuwa msanii bora kwa sababu ni mtu ambaye ametengenezea heshima kwa mashabiki na kumuelewa kwa muda. Tuzo yake hii. Kwa kuna tuzo zangu nastahili kupewa, sio kumpatia mtu tu, no. Life ipo hivyo, na tuzo anazigawa vibaya. Yeah.
Bwana Folo, mimi nataka kujua kuna uhusiano gani kati ya huu utoaji wa tuzo na hii kazi nzuri ambayo umeifanya?
Yani hakuna uhusiano wowote ule. Mimi najua tu nimefanya kazi nzuri tu kama mimi.
Kuna wengine ambao watakuja wameona ngoma ama watakuja kuiona kazi ambayo umefanya na ni nzuri, ipo another level, watakuja kuiona sasa wakasema wenda ametumia uwezo mwingi ama tuseme hela nyingi kufanya kitu kizuri, ili mradi na yeye zikija kutoa tena tuzo aje kupewa. Sasa nataka kujua, ndio maana nimekuuliza vipi, kuna uhusiano wowote kwenye upande wa utoaji wa tuzo na kufanya kazi nzuri kwako wewe, au ni vile tu na wewe unazidi kufanya na unataka na umepanga kufanya vitu vizuri?
Yani mimi kwa upande wangu nafanya tu vizuri. Nadhani kazi kwanza hizi nipatia tuzo yoyote hakuna. Tukienda kwa upande wa tuzo, kazi hainipi tuzo.
Tukisema umepewa utakata.
Labda nitasema tu anipe kwa miala, lakini sasa nikaichukua kwa sababu yenyewe haina nguvu yoyote, kwa sababu ni kazi tu mimi naona ni ya kawaida sana. Ingawaji kazi ni kubwa, watu wengine wanasikia ambao wanaelewa muziki wanajua ni kazi kubwa, lakini kwa mimi kwa kazi kubwa ambayo mimi naandaaga, hii naona ni kazi ya kawaida.
Kwa hiyo tuseme ni mwanzo.
Huu ni mwanzo tu, kwa hiyo nitafanya kazi zingine hivyo, nimefanya tu kwa sababu nastahili kufanya. Yeah.
Bwana, kuna wasanii wenzako waliobahatika kupewa zile zawadi ama zile tuzo, lakini kwa sasa wapo wanalalamika ama wanapiga kelele kwenye media zingine tofauti na hii, wanasemaga kwamba zile tuzo hadi sasa hivi hawajajua aliyetoa ni nani ama aliyedhaminia ni nani, na sijui naweza nikasemaje. Kuna hadi wasanii wenzako wanasema kwamba mimi nimejikataa na mambo ya tuzo, eti nishauriana na timu yangu kuhusu matuzo, sitoshiriki tena kutokana na huu uchanganyifu ambao haueleweki. Maana tuzo zinakuja zinapewa msanii, unapewa tuzo ya heshima, lakini hujui kampuni gani imezamania hizo nanili Hizo tuzo.
Hizo tuzo.
Sasa nataka kusikia kutoka kwako wewe, hii unalipokeaje kwanza la kupewa matuzo, lakini mwisho wa siku kaja kugundua kwamba hakuna mdhamini ambaye anajulikana?
Ya, hiyo ni halali kwa sababu tunajua wanaotoa tuzo hapa nyumbani wanasema kuna vitu hawajaseti vizuri. Wakiseti vizuri vitu vyao vya tuzo hivi, watu wengine tutakuwa tunavingia na shindo sana. Kwa hivyo vinashindwa kuwa na thamani kwa sababu wanavyovitoa vinakutoka ni visivyo sahihi. Ndio msanii mwingine aliwahi kulalamikaga hapa kwenye media tofauti na kwenye media zingine. Oh, hii tuzo ingekuwa na style ya follow. Yaani kuna wengine wanatoa tuzo lakini hawaridhiki na zile tuzo. Yaani kuna sisi tuzo tunatakiwa kupewa watu wengine. Sasa vile vinakuwa ni vitu vibaya kwa wale ambao wanagawa tuzo, wanaona kama wanagawa tuzo vitu ambavyo vipo sahihi. Kama wasanii ambao wana matuzo wanajilaumu kupewa zile tuzo haziwahusu. Yaani natakiwa sawa wachaji akili, wajui tuzo tumeiandaa kwa moja mbili tatu na udhamini wa tuzo upo moja mbili tatu. Tunatakiwa wagawe tuzo. Hiyo sasa wasanii kusema tena amejitoa kwenye tuzo, hapana, hiyo ndio raha yao, wanasema tu, lakini kukaa kwa kupepa matuzo ndio utamu, wajui tuzo imetoka na nini, kama ndio wanakaa tu na vile vitu wao ni na tuzo tu, lakini wajui tuzo imetoka pia, ndio furaha yao. Wache kusema pete hapana, tuzo sipendi, hatujui tumetoka mimi na timu. Hivi kishamba mimi nawaona tu.
Ina maana kwa Folo msanii kujitoa kwenye idadi ya ndao watakuwa wanapigania tuzo sio sawa.
Yaani angekuwa tena anatakiwa kutoka, angetoka toka muda, sio kwa sababu ya raundi hii. Maana tuzo ugawika vibaya ni toka zamani, havijaanza leo. Kwa nini asitoke kitambo? Yaani ametoka kwa sababu raundi hii nimemuuma sana au vipi? Mimi nilitoka kitambo sana. Kwa sababu hata miaka 3 hivi nimetoka kwenye masuala ya tuzo. Lakini sio ushauri lalamika. Lakini ndio mara ya kwanza mimi kama ndo ameoa sasa leo kwa ananyongeanaga, hadi ameamua kusema tena natoka. Kuona kama anafanya muziki usipokuwa na akili. Unatakiwa ufanye muziki, uchunguze muziki unaenda wapi na unatoka wapi, ndio vizuri.
Tukiachana na video nzuri ya Mama Yoyo, tutegemee baada ya muda gani Folo ataachia kazi nyingine?
Ya, mimi siwafichi kabisa. Nadhani mwezi huu hivi, mwezi huu tunafunga, mwezi ujao nakuja kuachia video mbili, yani mwanzo katikati. Na mwanzo na katikati pia nitakuja kufanya utambulisho hapa kesho. Nadhani nitawalika leo jioni kwenye status yangu ya WhatsApp, nitawalika wa TV ili mjue naandaa kitu gani. Kuna sanaa ili nitafanya utaratibu wa kuwatambulisha. Baada ya kuwatambulisha pia na wenyewe wataanza kuachia kazi zao.
Wasanii ambao wanataka kuanza kufanya kazi nao kilebo ama kuwashirikisha tu, kushirikiana nao?
Ya, no, Kilebo, yani kilebo anatakiwa niongeze wasanii wengine wawili kilebo ile kwenye lebo yangu niwe na wasanii wanne, mimi niwe watano. Kwa hiyo nikiwa nao hivyo, pia kuna uongozi ambao maana mimi nimesaini mikataba mipya sana. Kwa hiyo najua sasa hivi ni kazi juu ya kazi. Kwa hiyo nadhani msanii ambaye atanishika kwenye mkono kwa kazi, basi nitasema ni msanii. Mimi nani nikianza kazi hapa naanza na mimi na wasanii wangu wote tutakuwa tupo chapo. Kwa hiyo tutakuwa tunasikiaga tu sisi hapa kambini.
Umezungumzia mambo ya lebo nikapata swali na nikataka kujua.
Ndio.
Bwana, mambo ya lebo ni mambo ya mzunguko na Yanakuwaga ni mambo ambayo yanakuwaga na masharti, na ukija kuangalia kuna muda unafika msanii anaweza kupotea kabisa kutokana na masharti ya lebo.
Ndio.
Nataka sasa kujua wewe lebo yako ama mziki wa na wanako umeandaje kabla ya kuwaweka hadharani ama kuwapa ruhusa ya kuweza kufanya vitu? Maana kuna msanii mwingine anaweza kutafuta na media akasema mimi mpaka utafute management ndio niweze kufanya kazi na nyinyi ama kipindi na nyinyi.
Yeah.
Na kuna wasanii wengine unakuta mkataba hairuhusu kufanya kabla ya miaka kadhaa. Nataka sasa kujua wewe hii lebo yako itawapa uhuru wasanii ambao wanakuja kufanya nao kazi ama ni moja kati ya zile lebo zinakuja kuwabana bana?
Bwana, kwanza mimi msanii wangu simbani. Ila tu nambana kwa vipengele baadhi. Kwa mfano yani kukaa kwenye zile jao za watu pasipokuwa sababu, kuna vitu ambavyo kuna misingi ambayo hawatakiwi kuyafanya, na kuna wasanii wangu ukiwaona kuna vitu yani haviwafai wenyewe kufanya, kwa sababu wanajua hivi watu tukifika hata kwa tajiri yetu hivi havituruhusu, tuna faini zetu. Kwa hiyo lazima msanii wangu kuna vitu namtenga navyo, kuna vingine simtengi navyo. Kwa mfano mimi kwenye media siwezi kutenga msanii wangu kufanya interview, hapana.
Hii
Yaani ile ni nafasi yake, anajitangaza pia. Ingawa mimi naweza kumtangaza pia na yeye anatakiwa ajitangaze.
ndio.
Kwa hiyo kufanya video sasa hapo ndo kuna mipangilio yangu. Na wewe kwa sasa hivi hapana, leo tupo na huyu. Wiki hii ni ya huyu, wiki ijayo ni ya kwako na ya mwingine na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi kuna mikakati yangu ambayo niko nao kwa wasanii wangu. Yeah, yaani mimi na sheria zangu.
Ndio. Nataka kujua kuna leo kuna wasanii ambao wewe unao ushakaa nao na unaenda unataka kwenda kuwatambulisha hapo mbeleni pia na uende uanze kufanya kazi nao, lakini kuna wasanii wengine ambao ni wadogo wana vingi ambavyo wanataka kujifunza kutokea kwa, au kutoka kwako, lakini wewe ni msanii wa brand, msanii wa jina, msanii mwenye kazi zake. Leo nataka kujua ni msanii gani ambao bado yupo chini, ni vitu gani ambavyo unapenda kwa msanii ambaye yuko chini, anaweza kukaa nao ukampa hata ushauri kuachana na kumsani kwenye lebo.
Mimi kwanza napenda msanii ambao kwanza anapenda zoezi sana. Yaani msanii ukiwa bado uko chini unapenda zoezi na kupenda, kwa sababu kuna vitu nitakuwa nakufuatilia kwenye zoezi zako. Mwisho siku hata mimi kama follower naweza nikajitolea kwa kusupport audio na video. Nikaona udogo kuna kitu anacho. Mimi hapa kwangu nafikiria wasanii wengi sana. Underground, wa high level, kawaida. Wote wanafikaga hapa na wote waga nasikia. Maana saa 10 pia nitakuwa na wasanii wangu hapo hapo tunapiga zoezi hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao tunapigana zoezi, kuna wengine baadhi wanakuja kujiga pale na kuwa nawasikia. Nasema dogo, hivi unaweza kuandaa ngoma wewe? Napata muda ndio kaandaa hata ngoma 4 nije nikusikie. Waandae tu hit. Alafu nakuja namsikia yule dogo. Nikiona naandaa ngoma 4, lazima nitamdhamini kwa moja. Kwa mimi mtu ambaye waga sana sababu yaani kawaida yangu ni kusupport vipaji. Napenda sana vipaji kwa sababu mwenyewe nimesupport hiyo. Kwa hiyo lazima nisupport. Yeah.
Hapa nyumbani kuna vijana wengi wanafanya hizi harakati za muziki ili mradi tu waonekane kwamba na wao ni wasanii au waweze kupata watoto wa kike wa kuvimba nao kutoka nao. Mimi nataka kujua kutoka kwako, Foro kama Foro, wewe muziki unauona kama nini?
Mimi muziki wangu ni biashara.
Biashara.
Yaani muziki wangu unanifaa mimi, familia ile, watoto. Yaani nitakiwa, yaani muziki wangu ni kila kitu. Kama unaona hapa niko naishi hapa blaza, hata haya hata kiti nyumba, muziki ndio umefanya mimi nijenge nyumba na kufanya kila kitu. Ni muziki. Kwa hiyo mimi naweka kama biashara, siweki kwa ajili ya starehe, hapana. Mimi na wanawake wazuri na watoto wazuri. Sasa nitafute kitu gani kingine? Kwa hiyo ni vigumu sana kuwa nafuatilia fuatilia tena wana mimi na shida tena mwanamke no. Hata sasa hivi jina, yani shida ya jina, sina shida ya jina. Jina nishatangaza. Sasa hivi natafuta sasa hela. Kwa hiyo mimi nafanya muziki kama biashara, yani nafanya kwa ajili ya familia. Mke wangu akitaka hiki nimpe, mtoto nini, mama.
Kutoka kwa muziki.
Ndio shida yangu hiyo. Sifanyi kwa ajili ya mauzo ya kisenga.
Bwana, tupo tunamalizia kipindi chetu. Ila nataka kusikia maneno mawili ama moja kama ujumbe au kama message kutoka kwa Foro, hasa anawatangazia ama anawatumia message wasanii wenzake wa hapa nyumbani, haijalishi wadogo ama wakubwa wa kulingana level yake, ila tu iwe message kwa wale wanahusika, kwa wale ambao wanafanya muziki.
Fresh, cha kwanza ujumbe wangu kwa nawaambia kwanza wapambane kwanza. Na
Lakini ukisema kupambana sasa, kuna wengine utakuwa unawachanganya. Unajua kuna mtu unaweza ukamwambia Foro ama ndugu yangu, mimi nataka unisaidie hiki na hiki, lakini kuliko akupe mwanzo ama akuonyeshe ule uwanja wa vita kupambania, anakwambia pambana.
Yaani kwanza, yani ile pambano yao inatakiwa iwe na bidii.
Bidii.
Yaani bidii yako kwanza, kwanza bidii kwenye kazi ya muziki.
Hapo ndio unaelewa.
Alafu ukiweka kwanza bidii kwenye kazi ya muziki, pia usiweke muziki kama starehe, hapana. Weka muziki kama biashara, utatoboa. Yaani muziki ukiwekea kwanza bidii, unawekea bidii, mwisho wa siku kwenye bidii yako utapata jina. Kwa hiyo jina sasa, huo muziki unatakiwa sasa hilo jina lako hilo lifanye kama biashara sasa. Yaani mimi Foro nikiwa sehemu natakiwa nipate 200,000 ili kukaa ile sehemu. Kwa hiyo ndio kitu natakiwa kukitengeneza. Kwa hiyo mimi nataka sana msanii anayepambana, yaani msanii ambaye ana bidii kwenye kazi. Na ukiwa unaona kama kuna vitu unatakiwa hata uifanye kupitia mimi, nisogelee, usiogope. Fika home tutengenezane. Mimi napenda sana kusupport wasanii. Na napenda sana
Foro ni wa bei gani mtu akija kutaka kufanya kazi naye?
Ah, yaani bei nataka sasa ije kumbana na kampuni. Yaani akija hapa atapewa makaratasi ya kusoma, maana mimi masuala yangu ya bei ipo kwenye makaratasi. Ya wasoma hapo nini? Moja mitatu. Mimi sio ni mtu ambaye naongoza. Kuhusu live tu, yaani nakaribisha msanii yoyote yule ambaye anajisikia kuja kuenjoy na mimi kwenye zoezi moja ya jioni. Aje.
Haijalishi mdogo mkubwa.
Haijalishi mdogo mkubwa, wa kike wa kiume, aje tu, nataka nisikie watu mimi. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kusupport kwa sababu nimesapotiwa.
Lakini kwa nini umeamua kuisha maisha ya kuwa mtu wa watu?
Yaani ndio life yangu, kwa sababu mimi kawa mimi sijakuwa
Kuna wengine ambao wanatokana na maisha ambayo wameyapitia huko nyuma, jinsi ambavyo wamekuwa kwenye familia, jinsi ambavyo wamelelewa, wanaishi na wazazi, wanaishi na wengine kutoka utotoni mpaka sema hii kitu imenijenga na itabidi nikuwe nao. Lakini nataka kujua na wewe sasa, hii kitu ni kitu kutoka huko background nyuma ama ni kitu ambacho kimekuja na huu muziki?
Yani background yangu ya nyuma, kwa sababu mimi hapo nyuma blaza nilikuwa mtu ambao naishi na watu tofauti tofauti. Kwa kila mtu ambaye alikuwa anaishi naye alikuwa na hali yake tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ni mimi huyu afu ni mimi mwingine. Yaani mimi nakuwaga mtu mambo mara mbili. Kwa hiyo kuna uso wangu wa kamera na kuna uso wangu wa familia. Kwa sababu life yangu sana ya familia inapendaga sana kuwekeza kwenye muziki pia. Kwa hiyo natakaga moyo wangu kama ni mbaya kama ni mzuri, nimkabidhi kila mtu akwe nao. Kwa hiyo mimi sijikutagi star, ingawa mimi ni star. Yaani kwa mimi kwa sababu ningekuwa ninajifanya star hata interview nadhani singefanya. Nimekutana hapo jamaa vipi, nishakutafuta toka muda, nasema utanitafuta baadaye. Ningekuwa star. Alafu baadaye nakuchuna. Lakini sasa unajikuta mimi yani mimi kama nafanya kwa jamaa tunagawa riski. Hata waje tufanye nao kazi, kesho kutwa nifanye na wengine. Kwa hiyo ndio life yangu. Kwa mimi ni mtu tu wa watu. Yeah.
Bwana, nikushukuru na nikupe hongera kwa huyo moyo na huo upande ambao umeamua kuishi tofauti na wasanii wenzako.
Ndio.
Na niwakumbushe wadau wa TKTV, nilikuwa napiga story na Follow Bugatti. Bwana, kama hujui kachia Mama Yoyo video. Ni video nzuri, video yenye utalii ndani, video yenye idea nyingi, kafanya na director Peva.
Peva.
Bwana, kama unahitaji video nzuri ama kazi nzuri, Follow anakushauri ama anakualika, mtafute Peva, fanya kazi naye nzuri. Kuna madirector wengi ama kuna maproducer wengi kama alivyosema wadogo, lakini wanajua, lakini hamtaki kuwakuza, hamtaki kuona vipaji vyao. Kwa hiyo yeye kama yeye amejitoa mwanga, ameamua kufanya nao na atazidi kufanya nao, ili mradi tu muone kile ambacho anasema ni kweli ama uongo. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba mlikuwa mnafuatilia TKTV, zidi kutufuatilia muda kwa muda, na tunazidi kuwapa vipindi muda kwa muda, na tunapiga story na wana wa nyumbani, hasa wasanii wa nyumbani. Bwana, kwenye mic nilikuwa ni mimi Wizzy Presenter, na behind the camera alikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. Niwatakie jioni njema ama asubuhi njema kutokana na pale ulipo. Bye bye.